Okay, Baraka Da Prince ni moja kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria hii uzinduzi wa album ya RJ the DJ. Mzee baba, mambo vipi?
Poa, niambie mwanangu.
Safi. Umewezaje labda kupata fursa hii na pengine ulipopata mwaliko ulikuwa umejisikiaje mara kwanza?
Na mi of course lazima ningekuwepo bro, mimi ndo mtu wa kwanza kufanya nyimbo na RJ the DJ. So na nyimbo yangu ipo kwenye album na ndio ya kwanza kuintroduce the album na hii project ya RJ the DJ kuhusu kufanya nyimbo na artist. Kwa hiyo I'm proud na niko proud na bro kwa sababu hii inafungua na inaonyesha industry yetu every day inakuwa na watu wanapigana kila saa kufanya mziki wetu upande na kwa sababu watu washazoea album tunatoa wanamuziki tu. Sasa hivi katoa DJ, na kwa sababu DJ na mwanamuziki ni communication ambayo ni, yani ni chanya mbili zinaingiliana. Tuna connect. Kwa hiyo yeah, niko proud sana na jamaa.
Sawa, kuna watu wengine wanafikiria labda mtindo ambao wanaofanya RJ the DJ sasa hivi ni kitu ambacho labda amekiiga kutoka kwa DJ Khaled ambacho waga mara zote wanakifanya. Issue kama hiyo unaweza kuzungumziaje?
Bro, hakunaga kinachoigwa kwa sababu hata DJ Khaled mwenyewe unaweza ukajua maybe hata yeye pia aliiga kwa mtu. Kwa hiyo hamnaga kinachoigwa. Au sio sema kuna anayeanza tu, lakini sio kwamba kuna kuigana kwenye hii dunia. Kwa sababu ingekuwa kwamba watu wanaigana basi hata miundombinu tusingekuwa tunajaribu kurekebisha kila siku kukuza miundombinu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida na vipo, hakuna mtu ambaye kamuiga mtu. Ni malengo tu bana, yeye alifanya kwa kipindi hicho, huyu anafanya kwa kipindi hichi, mwingine atatokea atafanya kwa kipindi chake. Mimi nadhani kila kitu aga ni malengo tu na hakunaga jipya duniani. Kila kitu kinaendana kutokana na system na maisha kila siku watu wanaoishi.
Sawa, sasa hivi labda mara baada ya kupata hii fursa ya wewe kuwa moja kati ya watu wa kwanza ambao wamefanya ngoma na RJ the DJ, tutegemee kitu gani kikubwa labda nawe kukifanya?
Mimi au mimi na RJ the DJ.
Wewe hapo peke yako mwenyewe labda binafsi.
Mimi na album pia mwaka huu inatoka. Mimi nishatoa EP, mimi ndio msanii wa kwanza kutoa EP Tanzania. Kabla ya mtoto hajatoa EP, mimi wa kwanza kutoa EP. Kwa hiyo nilitoa EP, sasa hivi nakuja album. Kwa hiyo kuna vingi tu ambavyo vinakuja, tutaki kuongea sana kuhusu.
Sawa, hivi wewe unajisikiaje pale unapoona kwamba wewe ni moja kati ya msanii wa kwanza ambaye umeanza kutoa EP, lakini pia wewe ni msanii wa kwanza kufanya ngoma na RJ the DJ? Hiyo historia ukikaa ukiifikiria wewe unajisikiaje?
Yani kwamba mimi ndio msanii wa kwanza kufanya kazi na RJ the DJ. I'm proud kwa sababu nafanya kitu kizuri bro. Nafanya kitu kizuri na mtu mpaka kukuamini kukushirikisha kwenye nyimbo, which means unafanya kitu kizuri. Na tena sio kukushirikisha wewe wa kwanza kushirikishwa. So mimi wa kwanza kushirikishwa. Umesikia? Yeah, so naipokea kwa
Sawa, sasa hivi mipango uliamua kujitoa Rockstar. Sasa hivi mipango ikoje labda? Na kuna mawasiliano gani kati yako wewe na mtu ambaye alikuwa anakusimamia labda au mtu ambaye ulikuwa very nice close, Alikiba? Sasa hivi mipango ikoje?
Sitaki hilo swali, badilisha.
Ah, sasa tunategemea labda kufanya nini labda katika usiku wa leo?
Usiku nipo tu, tuna party, tuna enjoy muziki ambao watu wamefanya, tuna enjoy changes album, kwa tupo tuna enjoy bro.
Okay, asante sana kwa time yako.
Haina noma mwanangu.